110 au milioni 105. Sasa hivi ni vitu vya riba. Pesa mtu akikukopa pesa akikurudishia, anatakiwa kurudishie ile uliyomkopa, si ziada, ikiwa ni pesa kwa pesa. Lakini kama benki wanakukopesha kitu kingine si pesa, lakini wewe unakuja kulipa pesa, benki wakakuzidishia bei ya kile kitu, hii si riba, kama nilivyosoa mfano wa mwanzo. Lakini benki ikiwa haimiliki gari, benki haimiliki gari, benki haimiliki nyumba. Kuna mikopo ya manyumba katika benki, kwamba wewe unahitaji nyumba, lakini ile nyumba si mali ya benki. Sema mimi nahitaji mkopo nikanunue nyumba. Wao wanakuambia kwamba hiyo nyumba bei gani? Nyumba shilingi fulani. Unawaambia inauzwa shilingi fulani. Benki anakuambia sawa, sisi tutakupa hiyo hela, lakini ukirudisha uturudishie na ziada. Hii itakuwa ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnakubaliana benki biashara, na benki inaweka faida katika biashara ambayo benki haimiliki. Ile nyumba si mali ya benki. Sasa benki ili iwe halali wewe kukuzia, benki inatakiwa ikainunue ile nyumba iimiliki. Ikishaimiliki, benki sasa inakupangia sasa, nyumba hii ni mali ya benki, tunakukopesha kwa kiasi fulani. Kwamba ingekuwa unalipa cash ungelipa milioni 50, lakini kwa sababu utalipa taratibu utalipa milioni 60. Kwamba nyumba imeshakuwa mali ya benki, lakini benki kupata faida katika kitu ambacho haimiliki, hii hairuhusiwi katika sheria.
Dola 1,000 kwa milioni 1.5. Sasa ikenda hizi hela zetu mpaka ikateremka ikawa kama dola 200 wakati anataka kulipa. Sasa inakuwa ajabu. Katika zile hela zetu mimi nimemkopa, najua hesabu yangu nimempa dola 1,000. Sasa zile hela zetu vile zinaanguka kila siku, ikafikia mfano dola 200 na ilikuwa thamani yake dola 1,000. Namna gani hapo?
Ameuliza, na ndio maana sheria kwamba mtu amemkopesha shilingi dola 1,000 kwa thamani ya pesa ya shilingi ya Tanzania ni milioni 1.5. Sasa siku anakuja kulipa lile deni, anakuta thamani ya shilingi imeporomoka, atamlipa kwa namna gani? Sheria hapa inamtaka huyu aliyekopa akurudishie dola ile ile 1,000, kwa sababu akikurudishia hela ya shilingi wewe utakula hasara. Kwa hiyo madhali wewe ulimkopa dola, wewe umemkopesha shilingi.
Nimemkopesha shilingi milioni 1.5.
Aha.
Lakini mimi nihesabu thamani yake mfano dola 1,000, amekuja kuniomba dola 1,000, lakini yeye nimempa milioni 1.5.
Naam.
Sasa zile shilingi zimeteremka mpaka imefika thamani ya 200 au 300.
Basi tutageuza vile vile kibao kwamba yeye atakurudishia milioni 1.5 uliomkopa ya shilingi ile ile ambayo uliomkopesha wewe, ili kukimbia hasara, kwa sababu umemkopa shilingi milioni 1.5, yeye atakurudishia shilingi milioni 1.5.
Ndio hizo milioni 1.5 zimeshakuwa kama dola 200.
Yeye hatakurudishia dola, wewe umemkopa milioni 1.5, atakurudishia milioni 1.5. Hii katika vitu ambavyo vinavyoingia riba, vitu vinavyoingia riba. Ukimkopa mtu atakurudishia kile kile ulichomkopa. Kwa mfano mimi nikikukopesha mchele kilo 1, sawa, nitakurudishia mchele kilo 1. Sasa ni sawa sawa huu mchele nitaka ulionikopa mimi uwe na grade ya juu au uwe na grade ya chini. Katika vitu ambavyo ni ribawi, akiangalia grade. Kama swali alilouliza yule bwana, mimi nina tende safi, wewe una tende si safi.
Na ikiwa je, katika kukopana huko mmewekeana sharti mwanzo?
Sasa unaona problem.
Aha.
Mfano mimi nimemkopa dola 1.5 milioni, wakati ule ni dola 1,000.
Naam. Naam.
Sasa wewe haupati fursa ya kunilipa. Wakati unakuja kunilipa labda baada ya mwaka, zile hela zikishaanguka imeshafika kama dola 200.
Naam.
Sasa utanipa 200 badili ya 1,000.
Labda swali mimi nashindwa kuelewa. Naam. Hebu uliza vizuri.
Anasema hivi, samahani, anasema huyu bwana alivyompa dola 1,000 ilikuwa thamani yake shilingi milioni 1.5, lakini kwa ule muda ulivyopita zile dola 1,000, zile shilingi milioni 1.5 zinakuwa thamani yake dola 200.
Naam. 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 Naam.
Sasa hapa pana dola 800 tofauti, itakuwaje hapa?
Naam. Narudi pale pale, narudi pale pale kusema ili kukimbia hasara hii, wewe ukimkopesha mtu dola na tayari hela imeshayumba, basi ni vizuri huyu mtu akurudishie dola uliomkopesha. Kama ni shilingi ulimkopesha shilingi, basi atakupa shilingi uliomkopesha.
Dhahabu dhahab, dhahabu bidhahab.
Dhahabu bidhahab, kwamba hela uliomkopesha ndio hela atakayokurudishia, ili kukimbia hayo masuala ya riba na kupata hasara.
Ndio sasa problem inakuja wakati wa ule muda.
Aha.
Mimi kuna watu hasa mimi walikuja kuomba hata tuwakatie kesi, nikashindwa namna ya kukata hiyo kesi.
Na.
Kuna mtu alimkopa mtu kiasi ya dola 40,000, zikashuka zile pesa haifiki hata dola 500. Na wakati alimpa hizo pesa zilikuwa hizi pesa za Kongo hizi zilikuwa kiasi ya pesa karibu milioni dola 40,000. Sasa wakati ule alikuja kumlipa zile pesa haifiki hata dola 500.
Umeelewa bwana? Yaani wakati anampa dola 40,000 kwake zilikuwa milioni zaidi, tuseme milioni 40, kazichenji kwa dola, mfano zikawa dola 40,000. Wakati anamrudishia dola 40,000 zile kwa mazingira yale, akiachenji kwa shilingi haitakuwa tena milioni 40 kama mwanzoni, itakuwa milioni 10. Kuna milioni 30 nzima anakula hasara kutokana na kuporomoka kwa dola na kushuka.
Na. Sisi tunamuuliza hivi, yeye alipomkopesha pesa, alimkopesha pesa kwa pesa gani?
Pesa sio pesa zetu hizi.
Yaani vipi imamu, labda nikwambie, yaani hii swali lake inafanana na swali la yule pale.
Aha. Aha.
Unamkopesha mtu milioni 1, baada ya miaka 10 anakurejeshea milioni ile ile.
Aha. Naam.
Wakati unamkopesha milioni ilikuwa na thamani wakati huo, wakati anakurejeshea milioni haina thamani hata 100,000, si ndio hivyo?
Naam. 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 Naam.
Ndio hapo alipolenga.
Sasa hii sheria haizingatii. Sheria haizingatii. Sheria inachozingatia kwamba lazima mikopo iwe na taratibu maalum. Unajua sisi tatizo letu tunakopeshana kienyeji na hatujui namna ya kukopeshana.
First tumesema mfano wewe umekuja kunikopa ukaniambia baada ya mwezi utanirudishia, lakini ikienda mwaka mimi nikastahamili tu kama utanirudishia.
Naam.
Sasa ikafika mwaka ndio unakuja kunilipa, na mwaka tena zile pesa hazina ile thamani, na wewe ndio ulinichelewesha kunilipa. Wewe ndio ulikuwa unabidi unilipe katika ule mwezi wakati pesa zilikuwa na thamani. Sasa wewe ukaja kunilipa baada ya mwaka au baada ya miaka miwili, zile pesa tena hazina thamani.
Basi kwa sababu sijalielewa vizuri hili swali, niseme kwamba sina jibu nalo saizi. Acha nitalifanyia kazi. Mazali tuko mzee Amru, tupo pamoja, tutalifanyia kazi inshallah.
Na nataka kidogo kwenye hilo hilo swali, ikiwa mtakopeshana katika kukopeshana ile mwanzo wa sharti umeweka sharti kwamba bana, mimi nakupa ni milioni 1.5, lakini ina thamani ya dola 1000 kwa leo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ikiwa kutakuwa kuna mabadiliko ya utakapokuja kunilipa mimi, naomba unilipe ile ile thamani ya dola 1000, lakini wewe umempa franga au umempa shilingi, lakini kwa kuhesabia ile thamani ya dola, hapo pia tuna
Naam. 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 Basi na hilo vile vile nalichanganya pamoja na la mzee Amru kwa sababu yanafanana.
ndio hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu, wakati mtu anakuja kukuomba umkope hela, jamaa, nataka unikope hela 1,000,000, ndani ya mwezi mmoja mimi nitakurudishia 1,300,000. Yeye mwenyewe anazungumza,
Hujataka wewe kabisa.
sijataka mimi, nataka nije unipe 1,000,000 tu, alafu mimi kakita kurudisha nitarudisha 1,300,000. Yeye mwenyewe. Dini inasemaje? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio maana Mtume katika hadithi ya Ubada bin Samit amevikusanya hivi vitu kwa kukataa vitu kama hivi. Anasema dhahabu kwa dhahabu, sawa kwa sawa, mfano kwa mfano, pesa kwa pesa, sawa kwa sawa, mfano kwa mfano. La tushifu, hakuna kuzidisha. Hivi vitu vikaitwa ribawi, vikaitwa ni vitu ambavyo vinaingia riba ndani yake. Sasa wewe hata ukisema wewe mwenyewe kwamba mimi bwana, wewe ni matatizo yako ndio yanakusemesha kwamba mimi nitakurudishia 1,000,000 na ziada, sawa? Lakini sheria haikwambii useme kwamba mimi nitakurudishia 1,000,000 na ziada. Kukopeshwa, Muislamu kumkopesha Muislamu mwenzake ni haki, ni haki ya msingi. Kwa hiyo hakuna ziada katika pesa. Madhali amekukopesha 1,000,000 na wewe siku ya kurudisha, rudisha 1,000,000.
Lakini kuna swali lingine inafanana kidogo.
Naam.
Tuseme mfano amekuja kunikopesha milioni 1 na mimi nikampa tu milioni 1 kwa hiari yangu tu. Yeye akaenda akafanya biashara zake, labda akapata mbili. Wakati alikuja akaniletea 200,000 tena akaniambia, bwana, na hii ni nimefanikiwa huku sasa, na mimi nakupa hii zawadi katika hii pesa umenipa, nimefanikiwa. Wewe haukumwambia riba wala yeye hakukusudia riba, lakini katika ile faida amepata akakupa hizo.
Hiyo swala imeshajibiwa mwanzo kwamba hiyo sio tatizo, haukuweka sharti, hukumuomba, kafurahi mwenyewe kakupa kama zawadi. Hiyo sio tatizo.
Na baada ya swali hili nadhani imamu ana swali moja litakuwa la mwisho inshallah baada ya swali hili.
Mimi swali langu nauliza kwamba yawezekana pesa, yani nakopesha kama vile tutumie pesa zetu huku tunaita franga, alafu baada ya miezi 6 pesa zinabadilishwa katika taratibu ya nchi. Tuchukue kama mfano wa nchi ya Kongo, palikuwa pesa zinaitwa Zaire, baadaye zikageuzwa zikaitwa Nouveau Zaire. Sasa tulipokopeshana pesa zilikuwa milioni 5 ya mazaire, alafu baada ya miezi 3 pesa zinageuzwa zinaitwa sasa Nouveau Zaire. Hii Nouveau Zaire haina thamani moja na mazaire. Zamani mazaire ilikuwa milioni 1 unapata dala 500. Sasa kwa hivi milioni 1 ya Nouveau Zaire ni dala 2000. Katika kulipana tutachukua thamani ya dolari ima tutachukua thamani gani sasa?
Ile ile hiyo. Hiyo ya mjomba hiyo.
Sasa ile haitumiki tena.
Maswala haya jamani ni maswala mazito na hatujawahi kukutana na swali kama hili. Wallahi ninavyokuambieni, wala hatujasoma masala kama haya, na hilo naliweka pending vile vile.
Sallu ala nabi.
Na hili naliweka pamoja na ndugu zake, wawe watatu wasilale wawili, watalala watatu inshallah.
Waislamu, swali la mwisho kutoka kwa imamu, manake mazaire na nuswa zaire. Kwanza tunasikia mazaire na nuswa zaire.
Allahi wabarakatuh. Waislamu raha namna hii bwana. Kesho kutwa akitoka babu wa Zaire itapanda thamani. Na swali moja mashehe, nimetumwa kwanza nilifikishe, sijui au nifikishe la kwangu tu.
Wewe si ndio imamu hapa?
La kwangu liko mbali.
Unaweza ukasema tuswali saa 8 tutaswali.
Sina fatwa hiyo. Swali la kwanza nimetumwa kuuliza kwamba kuna kitu kinaitwa commerce, yani udalali.
Kukalia biashara katikati, si ya kwako, lakini umeweza kuitangaza na unataka kula, wanasema kile cha juu, commission. Ngoja nitamke hivyo hivyo Kifaransa, commission. Sasa hiyo commission katika dini inazungumziwa vipi, halali au haramu? Swali la pili la kwangu mwenyewe, kuna riba ya gari kwa gari? Yaani na gari yangu mimi nimeipenda gari ya Mzee Amur. Mzee Amur kanikubalia kunipa gari yake, na ukiziangalia sangine thamani hazilingani. Kwa hiyo mimi nimempa ya kwangu karidhika, na mimi nimechukua ya kwake. Je, katika hilo kutakuwa kuna riba?
Yaani umechukua ya kwake hivi hivyo, umeongezea na milioni 5.
Bila ya kuongeza hata senti moja, si milioni wala si
Maana Uislamu, labda swali hili lifahamike kidogo, tulitengeneze vizuri kwa njia mbili. Yawezekana mimi na Spacio, si unajua gari inaitwa Spacio. Mzee Amru ana Land Cruiser kama ya ndugu yetu Masudi, VX V8 GR, sawa, ambayo ukiangalia thamani yake ni more than 150 million, ni zaidi ya milioni 150, sawa. Sasa Spacio yangu mimi ni milioni, imezidi sana, tujalie milioni 10, lakini kwa mapenzi mimi nataka ile na huyu anataka hii. Je, pana riba? Hili la kwanza, kubadilishana tu hivi. Lakini la pili, kwa kuwa mimi naitaka ile gari na hapa Burundi mfano hakuna, anayo yeye, na mimi gari yangu thamani yake milioni 10 na yeye thamani yake milioni 150. Akaniambia, bwana, kwa kuwa gari yangu thamani yake ni milioni 150 na wewe unaitaka, nipe milioni 150, nipe na gari yako. Hili swali lingine. Sasa tuangalie haya yote mawili inshallah, ili tuweze kuelewana. Naam.
Ama upande wa swali la kwanza kabisa, swali la dalali. Swali la dalali. Dalali anakubalika kisheria. Dalali anakubalika kisheria, lakini ana misingi ambayo kawekewa. Haachwi kama tunavyomwacha sisi. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la talaku arrukubana wala yabi' hadirun libadi. Anasema watu wasitoke nje ya mji kuvamia misafara inayoleta biashara mjini, wakaenda kurangua kule biashara nje ya mji, alafu wakaleta biashara mjini. Watu wa mjini wasitoke wakaenda kurangua biashara nje ya mji Kitega huko, alafu wewe ukazibeba ukazileta mjini kuja kuziuza.
Tega.
Hili ni katazo la kwanza.
Naam.
Katazo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala yabi hadirun libadi, wala mtu wa mjini asiuze biashara ya mtu wa shamba. Tabi akamuuliza Ibn Abbas, nini maana ya makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu wa mjini asiuze biashara ya mtu wa shamba? Akamwambia pasiwepo na dalali, pasiwepo na dalali. Sasa dalali kuuza biashara za watu wa shamba, wanazuoni wameweka sharti nyingi ili aweze kuuza biashara za mtu wa shamba. Lakini sikiliza tu kwa ufupi sharti za dalali. Dalali kisheria ni mtu ambaye anamtafuta mteja wa bidhaa. Kazi yake ni kumkutanisha anayetafuta bidhaa na mwenye bidhaa. Hii ndio kazi ya dalali. Na kisheria katika kumtafuta mnunuzi, dalali lazima aambiwe kile atakachopata, kwamba mimi nauza gari yangu au nauza nyumba yangu shilingi milioni 50, nyumba yangu nauza. Katika shilingi milioni 50 mimi nitakupatia shilingi 500,000. Yaani nikifanikisha kuuza biashara nitakupa shilingi 500,000. Hii inafaa kisheria kwa sababu umemtajia dalali kile ambacho utakachompa.
Lakini dalali wa sasa tunavyofanya sisi leo kwamba bana, mimi nauza nyumba yangu milioni 50. Sasa wewe hii nyumba uza unavyotaka, kitakachozidi chako. Hii haramu. Hii haramu, haifai. Kwanza ni madhara kwa mnunuzi na dhulma. Na biashara ya namna hii inavifanya vitu vipande bei ambayo si bei yake asili. Angalia, mwenye nyumba anauza milioni 50, dalali anakuja kumwambia mnunuzi milioni 70. Aliyopandisha hii nyumba nani? Kwa hiyo vitu vinatoka katika asili yake vinapanda juu kwa sababu ya dalali. Kwa hiyo udalali wa namna hii kisheria haukubaliki
Inakwamisha biashara
na inakwamisha biashara, kwa sababu huyu hawezi kuuza biashara yako mpaka ajue kwamba atapata maslahi. Anaweza kuja mtu na hiyo milioni 50 anataka nyumba kweli, lakini dalali hamuuzii kwa sababu anajua hana atakachopata. Lakini ukiwa umemwekea kima maalum dalali kwamba mimi nyumba nauza milioni 50, katika milioni 50 nitakupa shilingi 500,000, au nyumba hii mimi nauza milioni 50, lakini wewe unaweza ukauza milioni 10, yani milioni 60, ukamwekea kima maalum ambacho yeye anafahamu na wewe unakifahamu. Hii sheria haikatai. Sasa mtu anaweza kujisikia, kwa nini bwana? Wewe angalia dalali, wewe unauza nyumba milioni 50, anampata mteja anamuuzia milioni 100, anakuja kwenye mkataba anakuambia bwana, ile nyumba tumeuza milioni, andika milioni 100. Wewe wakati unaandika mkono hautetemeki? Sasa dini inataka jamii iishi kwa mapenzi na furaha. Wewe utasema yule mshenzi yule kachukua hela bure yule, hakutoka hata na jasho. Anaenda anapita na gari, anasema ile gari kama sio kuuza nyumba yangu ile, wala singekuwa nayo ile. Tayari umeshajenga kitu katika roho yako. Kwa hiyo dalali kisheria anatakiwa aambiwe kile atakachokipata katika kuwakutanisha muuzaji na mnunuzi. Lakini madalali wetu sisi ndo anakabidhiwa kila kitu, kwamba yeye ndo anayeuza, anayepatana, anayefanya kila kitu. Lakini kumbe kazi ya dalali ni kumkutanisha mtu anayetafuta bidhaa na mwenye bidhaa. Hawa wakikubaliana, wakauziana, wakamaliza biashara, dalali anachukua kile alicho anapewa sasa kile ambacho ameahidiwa,
Riba ya gari.
ikiwa ni sehemu moja au sehemu mbili. Riba ya gari, tunasema jamani, vitu ambavyo vinavyoingia riba Mtume amevitaja katika hadithi moja. Magari hayana riba, magari hayana riba. Hata wewe ukitaka kanzu ya Sheikh Abdillahi hapa, unasema hii kanzu yako nimeipenda, Abdillahi akakwambia nipe kanzu 10 kwa hii moja, hana matatizo, hana riba. Magari hayana riba. Ni sawasawa na wanyama, kama alivyotoa Sheikh Omar mfano kwamba Mtume alikosa wanyama kwenda nao vitani, akawa anachukua mnyama mmoja kwa mtu, akirudi kutoka vitani anakulipa wanyama hawa, anakulipa wanyama wawili wakati akachukua mmoja. Sasa sio riba hii? Kwa kawaida wewe utaona ni nini? Utaona ni riba. Magari hayaingii riba, feni haziingii riba, taizi haziingii riba, makorokoro mengine yaliyobaki hayaingii riba. Huwezi kusema mimi nauza hizi taa zina riba ndani yake. La, riba inaingia katika vitu ambavyo kavitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, asnafu riba. Lakini kuna vitu ambavyo havikutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kasoro zile ambazo zilizokuwepo, na hivi vitu vinaungwa katika riba. Chakula rasmi, chakula rasmi kinaingia riba ndani yake. Mchele kama kwetu, sembe kama kwetu, ngano itaingia riba kwa sababu ni chakula rasmi. Lakini vilivyobaki havina riba. Mtu akikwambia hiyo saa mimi naitaka, akakwambia nipe saa 3 ukuchukue hii moja, hakuna riba ndani yake. Na imani nitakuwa nimeeleweka. Na mlango wa maswali ni mlango mpana. Kianza maswali hakuna mtu anayetaka tumalize, lakini kila kitu kina wakati wake, na huu ni wakati wa swala inshallah.
Inshallah ndugu Waislamu, kama alivyosema Imam Maulidi hapa, tumemaliza inshallah, lakini jambo moja la Mlango mpana sana, ni mlango mpana sana, na tujaribu jambo moja. Kule kwetu kuna vitu vinaitwaga pride, SACCOS, nini nini, yani sehemu za kukopesha hela. Unakwenda kukopa hela, unakopa milioni unarudisha milioni na 200,000. Lakini hili kama Waislamu wenye uwezo wangelikuwa wanaungana, tunaungana wawili watatu wanne msikitini, mnaungana, jamani, katika zaka zetu zote mwaka huu tumpe fulani, mtu anapewa zaka. Au mtu mwenye matatizo aje hapa, tutamkopesha milioni, atarudisha milioni. Kama matajiri wa Kiislamu wangekuwa wanafanya hivi, wallahi umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usingaliingia katika riba, usingeingia katika riba. Na riba ni dhambi kubwa, kama alivyotangulia kusema mwanzo Sheikh Kishki kwa hadithi ya Ibn Abbas, mtu ambaye anataamal na riba siku ya Kiyama atapewa silaha, aambiwe nenda kapambane na Mola wako. Unapewa mkuki, kapambane na Allah. Ni jambo dogo hili ndugu Waislamu? Kwa hiyo Waislamu tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaharishie mali zetu insha Allah zisiingiane na riba. Nirudishe microphone hii kwa Sheikh Salum insha Allah ili tuweze kuendelea.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikuwa mimi mwenye kuendelea, isipokuwa nilikuwa nataka nimrudishe Sheikh NURDEEN KISHKI mahala hapa, kuna nasaha nataka azifikishe na baadaye tuweze kusali katika dakika 5 ambazo zilizobakia. Sheikh Nurdin, falyatafadhal mashkura.
Ni mada ambayo ni nzito sana na ni mada ambayo ni pana. Mimi nakumbuka al-Imamu Malik, imamu Dar al-Hijra, suila 40 sualan, aliulizwa maswali 40. Faajaba Malikun an 40 wa sakata an 36. Katika maswali 40 aliyoulizwa, al-imamu alladhi qila fi haqqihi la yufta wa Malikun fil Madina, kwamba si ruhusa kutoa fatwa ikiwa Imamu Malik yuko Madina. Watu wakafunga safari vijijini huko, wakamtuma mtu, wakampa pocket money, wakampa na farasi, nenda katuulizie kwa Malik maswali 40. Wallahi katika 40 amejibu maswali manne tu, 36 akasema Allahu a'lam, Allah anajua majibu ya maswali haya. Fatawa hizi ni dhima kubwa sana na masulia adhima inda rabbil alamin, na ndio maana vijana hawa yale ambao wamehisi ni magumu wanayafanyia kazi, watapiga Dar es Salaam simu kwa mashekhe zao, wakishajibiwa jibu sahihi, nafikiri insha Allah sawa, mzee Amur Allah muhifadhi, tuko kwake, atajibiwa pale pale, lakini tutakuja hapa pia kuyajibu ili watu wote wapate faida. Mimi ningependa kuweka taaliq katika vitu viwili vitatu kuhusu dalali. Kama ndugu yangu aliyetangulia kusema, udalali Uislamu haujaharamisha, isipokuwa umeweka mfumo maalum na taratibu maalum na nidhamu maalum ya huyo dalali. Kwa mfano, iko sahabiyun, hunaka sahabiyun jalil yusamma Urwa, النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى السوق وأعطاه دينارا واحدا. Mtume amemtuma sokoni na amempa dinari moja aende akamnunulie nini mashekhe? Akamnunulie udhiya, kondoo mmoja. Lakini alipofika sokoni akakuta kwamba bei ya kondoo imeteremka zaidi. Badala ya kununua kondoo mmoja kwa dinari moja, yeye akanunua kondoo wawili kwa dinari moja. Mtume hakumtuma hivyo, kwa kuwa anajua shida ya mtume ni kondoo huyu mmoja. Alichokifanya hapo hapo kwa hapo sokoni akachakachua. Kuchakachua mnafahamu? Sisi Dar es Salaam kuna lugha kuchakachua siku hizi. Kwa hiyo akanunua kondoo wawili, ishtara kabshaini bidinarin wahid wanabiyu yahtaju kabshan wahid, na mtume anahitaji kondoo mmoja. Famadha faal? Fabaa alkabsha athani, amemchukua mmoja na yule wa pili, kwa kuwa mtume hataki wawili, yule wa pili akamuuza tena kwa dinari moja pale pale sokoni. Farajaa ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam wa ma'ahu kabshan wa dinaran, karudi kwa mtume akawa, mtume, leo dinari yako umefanya kazi kubwa sana, nimeshakuletea kondoo kwa dinari, nusu dinari, Na nusu nyingine nikamnunua kondoo na nikamuuza kwa dinari nyingine, na dinari moja faida nimekuletea. Sharti ya dalali anapouza cha kwako akapata labda zaidi ya milioni kadhaa, asikufiche. Madalali wa sasa hivi wanakuficheni wakuficheni. Wewe muuzaji mwambie, ukiniuzia nyumba yangu hii kwa milioni kadhaa, una milioni ya kwangu nakupa. Na yule mnunuzi anaponunua amwambie, nitafutie nyumba nzuri, nikipata nyumba nzuri na wewe nakulipa, kwa sababu naye anawatumikia. Bila ya hivi mkamwacha free free, hili ni tatizo. Sasa Mtume akafanya nini? Famadha faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume nini alifanya? Dhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akacheka kwa kile kitendo alichokifanya. Lau akhfa dhalika as-sahabiyu ad-dinara alladhi baqa min dinari an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lakana khata alayhi, ingekuwa ni kosa kwake. Lakini kamwambia Mtume, bwana, ingelikuwa mimi na wewe leo unanunua kwa hela ya Mtume, unauza tena, unampelekea kondoo wake, na ile ya kwako unasema hii ni haki yangu naichikichia mimi. Sasa Mtume hii ya kwangu nimefanya akili yangu mwenyewe, nimejitahidi shatara, nikanunua kwa pesa yangu, lakini anajua asili ya pesa si yangu, ya mtu mwingine, lazima nikamwambia nilichokifanya. Fadaa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilbaraka hatta qala law baa hadha at-turaba labaraka Allahu fihi. Mtume akamwambia, ama hakika mkono wako umebarikiwa. Akaapa akasema, wewe ukiuza mafungu ya mchanga tu utabarikiwa na utakuwa bilionea. Lakini kwa sharti alimjulisha mwenye mali nini kile kilichofanyika juu yake yeye, kwambie bwana, hii ni ya kwako Sheikh, madama umetumia shatara na akili ya hali ya juu, na mimi cha kwangu nimekipata, kitumie. Tatizo ni kuficha, na madalali wengi wanakuhamisha biashara za Waislamu. Hili moja. La pili, ndugu zangu, ma huwa asbab arraisi alladhi adda almuslimina an yafirru ila albunuk arribawiya? Hivi ni sababu gani iliyopelekea Waislamu wanakimbilia benki za riba, wanachukua qard, mikopo? Nafahamu kwa nini? Aghniyau lmuslimin lam yaftahu lilmuslimina hadha albab, wale matajiri wa Kiislamu hawakufungua milango. Wangesema ya ummata Muhammad, njoeni huku, msiende mabenki, mwenye kutaka mkopo aje, mimi nitamkopesha. Sasa wao wana point kidogo, ni point, wanasema hivi, huyu ukimkopesha mwenyewe kienyeji hivi, baada ya mwezi mmoja kukurudishia, atakurudishia baada ya miaka 5, atakusumbua. Lakini benki anajua kuna riba, atarudisha haraka, si ndio eh? Ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidainin faktubu ila ajalin musamma faktubuh. Sisi tunapokopeshana tunakopeshana kienyeji, hatuandiki. Kasome aya ndefu kuliko aya zote katika aya za Qur'ani, mwisho wa suratul Baqara, aya nzima min awali safha ila akhiriha. Hadhihi hiya atwalu ayatin fi kitabi rabbil alamin, ayatu dain. Allah ameelekeza namna ya kukopeshana, kuandikishana. Ule mkataba utamfunga, almu'minuna ala shurutihim. Ama unapomkopesha kienyeji kama walivyosema wengine leo, anakurudishia baada ya miaka 10 kitu ambacho haina thamani tena katika kipindi kile. Kwa hiyo sisi tusiwe wagumu. Ma huwa hikmatu alqard? An tufarrija an akhika wa tuyassira lah, ni kumfanyia faraja ndugu yako na kumfanyia uwepesi mambo yake. Hili la kwanza. La mwisho kabisa, alislam wa alfiqh alasri khasa fi asrina hadha, ulamau lumma abahu lilmuslimina an yadau amwalahum fi lbunuki arribawiya in kana hunaka sabab shar'i. In lam yujad bank islami walinsanu yakhafu ala malihi wa ala nafsihi, ikiwa hakuna benki ya Kiislamu na mtu anahofia pesa zake kuziweka ndani, lianna ukiweka ndani ikaliwa na panya utaulizwa, au inaweza kuhatarisha amani yako ukauawa na majambazi, kwa sababu wanajua pesa zako wewe unaziweka wapi, nyumbani kwako. Wadaruratu tubihu almahdhurat, itawekwa, utaweka pesa zako katika benki. Alladhi yazid arriba huwa hadha. Qala ba'du ahli alilmi la yajuzu laka an tatruka hadhihi ziyada li ashabi albank, Haifai ukawachia ashabul bank, watu wa benki, wakisema ta mimi Muislamu safi sana, hii sitaki. Yule atakwenda kulewea, atakwenda kufanyia mambo makubwa. Na ndio maana ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi wanapigwa kwa sababu ya mali zao, mabilioni ya mamali ya mariba walioacha kwa wasiokuwa Waislamu. Kaifa tatakhalas min hadha almal? Namna gani utatakhalas na mali hii? Utaitoa katika benki. Almalu laysa malak wa laysa mal sahib albank, si ya kwako na si ya yule mwenye benki. Qala ahadu ahli alilmi almalu sahibuhu majhul, mwenye mali ile ni mtu asiyejulikana. Mali ile kwako wewe ni haramu, ni chafu. Kwa mwenye benki ni haramu, ni chafu, lakini mali ile ni safi kwa baadhi ya watu. Lisaili walmahrum, kwa wale Waislam adduafa alladhina yujahiduna fi sabilillah, almudarrisun, almashaikh alladhina halatuhum hala, yajuzu lilmuslimi an yu'tihim min hadha almal, lianna asla almali huwa malu llah, haramun inda fulan wa halalun inda fulan. Mali huwa malu llah, haramun inda fulan wa halalun inda fulan, safi inda fulan walmalu laysa safi inda fulan. Kwa hivyo unachukua unampa. Yajuzu hata fi binai almadaris walshawari' walabar wama ila dhalika. Lakin asije akatokea mtu akasema tayari mimi qad anfaqtu hadha almal alladhi yunfiquhu alinsan alladhi takhallasa minhu laysa malah, fa idha حضر وقت الزكاة عليه أن يزكي وأن يتصدق. فبعض الأغنياء يتهربون يقولون إنني قد أنفقت. ما هو الذي أنفق؟ Kitu gani alichokitoa ile mali ya riba? Tena ulama wanasema hutopata thawabu kwa kuipeleka kule, Allah atakulipa fungu ndogo sana ya thawabu kwa sababu umeigomboa, lianaka sa'aita, kwa sababu umekimbilia kwenda kuigomboa. Ama hutopata mali pesa thawabu kana kwamba ungelitoa pesa yako ya mwenyewe mfukoni. Asije mtu akatoa milioni 20 30 ya riba iliyozidi kwenye kheri, alafu akasema mimi sitoi sadaka kwa sababu juzi juzi nimetoa. Ila sio mali yako, mali yako bado unadaiwa, sadaka lazima utoe na zaka lazima utoe. Kwa hivyo Uislam, ad-dinu yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabah, yassiru wala tuassiru. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fanyeni upesi, msifanye ugumu. Halaka almutanatti'un, Allah awaangamize na wamepata hasara wale wenye kufanya dini hii kuwa ngumu. Nahnu baina al-ifrat wa at-tafrit, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Haya ndio ambayo nimependa kuyakazia zaidi juu ya yale ambayo ndugu zangu wameamua kuyaweka wazi. Na mimi natoa pongezi kwa watu wote ambao wameuliza maswali. Inaonekana kweli watu wana kiu, wanataka kujua mambo kama haya zaidi na zaidi. Insha Allah yale maswali ambayo yamewakwamisha, ikiwa Imam Malik imamu mkubwa alikwama, hawa vijana wadogo lazima tukwame tu sisi. Kwa hivyo haya maswali ambayo yametukwamisha tutayafanyia kazi, pengine kama si kesho, kesho kutwa tutakuja hapa hapa kuyajibu ili kila mtu aweze kuyasikia. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Tuwatangazo kwamba inshallah kesho shekhe pamoja na ugeni wote utakuwa katika barabara ya 19 baada salati maghribi mpaka salati al-isha. Na kuna ndugu yetu Muislamu, mzee wetu, jamaa yetu wa karibu kabisa, ameomba kutokana na mjumuiko huu, kuna wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawasikiliza pale ambapo wanapoitikia dua zao au wanapoomba dua zao. Basi ameomba na mgonjwa wake ambaye yuko katika hali mbaya, na si yeye tu, bali na sisi pia tuna wagonjwa wetu ambao wako katika hali mbaya. Tumuombe dua nasi pia tujumuishe katika dua hiyo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo yetu makubwa na madogo na atuongoze katika njia za kheri. Na kupa kazi hiyo Sheikh NURDEEN KISHKI uweze kuisoma dua hiyo, na baadaye pakimiwe sala na pasaliwe salatu al-isha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabban nas idhhab albas washfi anta ash-shaf, la shifaa illa shifaauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana, warham mautana وعافي مبتلانا اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إننا نسألك العفو والعافية، اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.